Fresh kabisa, kwema?
Bwana kwema, hongereni kwa ushindi na pole kwa kuruhusu magoli.
Kuruhusu magoli is a part of football. Tujaanza kuruhusu sisi, hata wapinzani wetu Simba washaruhusu hapa 2-2 dhidi ya Coastal Union, lakini mwisho wa siku kikubwa unaangalia pointi tatu muhimu umezichukua, unaangalia mechi zinazokuja. Tungekuwa tumeangusha alama ungekuwa unanipa pole, lakini kuconcede magoli sioni sababu yoyote ya wewe kunipa pole as long as tushachukua alama tatu muhimu.
Umeridhishwa na performance ya timu yako?
Of course ile gusa achia twende kwao imeanza kuclick, na katika kitu ambacho nataka nikuibie siri ndugu yangu Sostenes, ule mfumo wa gusa achia twende kwao umeanza kumkubali Kibwana kuliko mchezaji yoyote. Kuna nyakati alikuwa anagusa, akishauachia kwa Aucho anaenda kwao, anakimbia kwao kushambulia. Nadhani kocha wetu sasa hizi ndo anaanza ku make statement. Ni kocha wa design gani? Mechi ya leo ukiondoa hizo individual mistakes za goalkeeper, tulicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pia tumecheza vizuri. Tumekosa pia nafasi nyingi ambazo tungeweza kufunga mvua ya magoli. Umemwona Prince, mtoto wa mwanamfalme.
Smiling Killer.
Muuaji anayetabasamu. Prince Dube ndo striker peke yake ligi hii tokea msimu umeanza mwenye hat-trick. Nikiwa na maana ndo hat-trick ya kwanza ligi kuu ya NBC. That's fact.
Magoli si ana magoli ana.
That's fact, yani haipingiki. Ndo mchezaji wa kwanza ligi kuu ya NBC msimu huu kufunga hat-trick. Ndo mchezaji wa kwanza pia tokea huu uwanja utengenezwe kufunga hat-trick. Bila kusahau pia ndo mchezaji wa kwanza kwenye zile race za kwenda kuombewa ombewa kule unazoziona mtandaoni watu wanapigwa maombi kufunga magoli mengi. Yaani yule mchungaji sasa hizi akikaa atakwambia Prince ndo mchezaji aliyemuombea maombi yake akajibiwa kwa haraka na kwa wingi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kuna mastrika wameombewa mpaka wamepaka mafuta, wamelowekwa miguu yao kwenye mafuta, wanakuja kufunga tu penalty kwa hiyo miguu. Prince kashikwa tu kichwa, magoli matatu. Kule Kongo kafunga goli moja. Atafunga hapa. Hapa atafunga magoli mengi sana. Mimi nilikuwa nawaambia watu huu uwanja timu yote ambayo inacheza mpira vizuri inafunga magoli. Azam tokea wameondoka hapa wamewafunga KMC 4, lini wameshinda 4? Hao Simba kila siku wanashinda magoli mengi hapa. Lini mkoani wamepata magoli mawili plus? Nature ya huu uwanja kama timu yako inajua mpira utapata magoli mengi. Na mimi jana nilishangaa sana timu kibonde kama Ken Gold kufungwa magoli mawili kipindi cha kwanza, kuweza kuwazuia Simba wasifunge magoli kipindi cha pili. Hiyo tu ni element tu iliniambia hawa majamaa moto tu utakata mbeleni huko. Alafu Ken Gold mimi tokea nimewaona wamevaa pensi za Nike, t-shirt za Adidas, nilishakatia tamaa sana ligi kuu. Yaani tokea walipovaa tu zile pensi za Nike, t-shirt za Adidas, nilijua wanaenda na maji. Wako bado wanafanya fanya utani. Ligi kuu haitaki mambo haya. Sasa wewe umeshindwa kumfunga Ken Gold 5 4 3, unataka ubingwa. Yanga ndo kwanza tumeamka ugenini.
Mbona nyinyi mlishinda moja kwa Ken Gold kwa tabu sana?
Sasa Simba lini ameshinda ugenini magoli mawili? Unajua wewe Sostenes usitetee tu, utake kuwaonyesha hawa majamaa wako vizuri. Hawa majamaa wamekutana tu na uwanja mzuri na kitimu chao kimepata muunganiko miwili mitatu hapo, wamepata matokeo. Hii ndio Yanga ninayoijua. Ile Yanga kule Chamanzi tulikuwa tunalogwa. Tunaingia uwanjani tushavuta moshi wa sumu, wachezaji wakifika nguvu zinaisha. Lakini leo tumecheza jua kali hapa Kinondoni, KMC Stadium. Unamuona huyu ndo Prince Dube aliyesajiliwa kuja kufunga Yanga. Hapo Max Nzengeli hajatumika leo kabisa. Hapo Mudathiri ameingia dakika zile za jioni jioni. Hapo Djigui Diarra hajacheza. Hapo Clatous Chota Chama kwenye nyasi kama hizi, tauni kama hivi. Magoli yatafungwa sana hii Yanga Africa. Wanasemaga mwenzio akinyolewa zako tia maji. Prison huko walipo, kama ndo wako njiani kuja au wako kampu, na imani za kwao washatia maji. Sasa Prison ndo mechi ambayo tunataka sasa maji na mafuta yajitenge. Leo sikafunga tatu kwenye mechi ya Prison, anaanza pale vita ya ufungaji bora. Yaani leo kafunga tatu za kuwapa watu alarm pale kwenye kukimbizana ufungaji bora. Mechi ya Prison anakuja ku make statement kwamba nakitaka kiatu. Sijui atafunga mangapi, lakini ni mechi ambayo anakuja ku make statement, nataka kuwa mfungaji bora. Si mmemwimba afungi?
Anaweza kaenda likizo, anaweza kaenda likizo.
Na uzuri yule mchungaji bwana akanikosha. Kasema kama una striker wako ameweka nywele kichwani, hamuombei. Kuna striker timu ile nyingine, kuna winga kwanza ambaye akifunga leo mpaka mwaka uishi ana nywele, sio vitu vya mchungaji. Kuna mshambuliaji wao anavaa kinini sijui kinang'ang'aa kile kushinda hata magoli anayofunga. Zile product mchungaji hazihitaji. Kwa hiyo kama yule bwana mdogo aliyefunga magoli mawili jana anaweza kukimbizana na Prince Dube, ampe mkono washindani. Nishakwambia mechi inayokuja dhidi ya Tanzania Prison anakuja ku make statement. Mechi ya Dodoma Jiji ambayo tunawafuata Jamhuri ni mechi ambayo ikiisha tu Prince atakuwa anaongoza race ya wafungaji bora.
Yaani nimekupa fact. Leo kafungua kodi. Mechi inayokuja ana make statement kwamba anakitaka kiatu. Mechi ya Dodoma Jiji anakuja kukaa pale juu. Yaani in short mwaka mpya tunaanza 25 Dube akiwa juu kwenye msimamo wa wafungaji.
Amewafunga mdomo wachambuzi.
Sio tu wachambuzi, amewafunga mdomo mpaka wasemaji wa timu nyingine. Kuna msemaji alisema mshambuliaji afungi mpaka aombewe. Kama akiombewa anafunga hivi, kuna nyakati mazoezi atakuwa anafanya kwa mchungaji. Yaani kama akiombewa anafunga hivi, kuna moment itafika tu yule Ramovic atamwambia wewe nenda kakae kafanye mazoezi, kafanye warm up kule kwa mchungaji. Kama wewe hutaki steka wako aombewe, na steka wako unajua sio hataki steka wake aombewe. Nimeona picha steka wake pia anaombewa na mchungaji. Dube aliombewa kichwani kuonyesha ubutu wa mshambuliaji wao. Mchungaji mpaka aliloweka miguu kwenye mafuta. Yaani mpaka miguu ililowekwa kwenye mafuta ndo mchezaji anakuja. Tena hiyo miguu imeombewa imefunga penati. Hapo ndo baada ya maombi makubwa. Mimi nadhani tusubiri mpaka mwaka ugeuke, tutakuwa tunabishana pale kwenye ufungaji bora. Kikubwa sasa hivi tunafurahia alama tatu muhimu kwa Yanga. Watu wanajua sijui tutapoteana hapa. Nikamwambia Mashujaa ni clash ndogo tu ambayo haitishitishi. Ndugu yangu, Jumapili tutaongea mengi. Ya leo wanasema usiongeongee sana. Leo mechi ingeisha 3-0, ningekucha 3-3 utafunga wewe.
Sio 3-3.
Kwa sababu Mashujaa hujazoea kufunga mawili basi.
Moja ile wali manusura waingize.
Hakuna mechi tokea ligi hii imeanza Mashujaa ameshinda 3 au hata amedraw 3-3. Ulitegemea afunge 3 kwa Young Africans. Mimi walipofunga la pili tu nilijua shughuli yao imeisha hapa, ni sisi kuongeza au kulinda ushindi. Sasa wewe ulikuwa unasubiria la 3, ulikuwa mshambuliaji wao.
Bwana mimi nikushukuru.
Una mshambuliaji wao kwenye ile timu. Shukrani sana, tutakutana Jumapili ndugu.
Bwana vipi?
Eh bana, mambo fresh kabisa.
Kuda boy.
Niambie familia.
Umeenjoy?
Nimeenjoy pointi tatu ndo kila kitu katika mechi hii ya leo. Japokuwa tumeruhusu magoli mengi, lakini tulikuwa tunahitaji pointi tatu muhimu na inshallah tumeipata, alhamdulillah.
Umeenjoy.
Nimeenjoy sana mwanangu. Kwa mara ya kwanza. Yeah.
Na mnaachia magoli mawili kwa mara ya kwanza.
Ah, no, sio mara ya kwanza bana. Sisi tushaachia uwanja wa KMC kwa mara ya kwanza.
Yaani uwanja wa KMC
No, tusibishane.
mnaachia magoli mawili.
Wewe unanioji mimi sosi. Mbona unapenda ubishi?
Na sasa unataka nikubalisha wewe?
Umenioji nisikilize na No. Nakupa protocol. Na wewe utanipa protocol zako. Au nishike mic nikuoji wewe?
Sawa. Sawa.
Tumepata pointi tatu muhimu sana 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 sana. Haya mashindano ndugu yangu, au hii ligi, kinachohitajika ni pointi tatu muhimu, na sisi leo tumepata pointi tatu muhimu, lakini tumeruhusu goli mbili. Umeona bwana? Tunashukuru tumepata pointi tatu, lakini tumeruhusu goli mbili. Lakini sisi lengo letu kabisa lilikuwa ni pointi tatu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeipata. Ndio maana tunasema alhamdulillah. Asiyeshukuru kidogo basi hata kikubwa hawezi kushukuru ndugu yangu. Yeah, tunashukuru tumepata pointi tatu muhimu sana. Hayo habari za kuruhusu magoli ni vitu vingine. Kule ni mpira, na wale Mashujaa nadhani unawajua wale. Wapo vizuri katika saba bora na wao wapo. Kwa hiyo ni timu mzuri. Sisi tunachoshukuru tumepata pointi tatu muhimu sana, na inshallah tunaondoka tunajipanga kwa ajili ya mechi ya tarehe 22. Yeah.
Umeona performance ya Kibwana Shomari?
E bana, Kibwana Shomari yule ndo Kibwana wa fainali. Sisi tulikuwa tunashangaa Kibwana anatuwekea nje. Oyo! Ndiye Kibwana yule ambaye alicheza fainali. Sume mwingi sana, mwingi sana, mwingi sana.
Kapiga assist leo.
Mwingi sana. Yaani huwezi kusema kwamba yule Kibwana alikuwa anakaa benchi. Tulikuwa tunahitaji kama hivi rotation ya kikosi, mwalimu katusikia. Leo akina Abubakar Shwaboi wanacheza, umeona bwana, kina Kibwana Shomari wanacheza, kina Faridi wanacheza.
Faridi wote wanacheza.
Ndio inavyotakiwa kama hivi, kwa sababu tuna mechi karibuni 4 ndani ya siku hizi hapa hizi 8 9 hizi. Tuna mechi 4. Tuna mechi leo tarehe 20 ngapi? Tarehe 19.
19, 22, 25,
Tuna mechi tarehe 22. Tuna mechi tarehe 25 ambayo tunasafiri tunaenda Dodoma.
29 na tarehe 3
Umeona bwana? Tuna mechi tarehe 29. Tukitoka hapo tuna mechi ya klabu bingwa tarehe 3. Kwa hiyo lazima tufanye rotation ya kikosi tupate pointi tatu muhimu kama tulivyoipata leo. Yeah.
Umeenjoy.
Tumeenjoy sana.
Dube kaingia kambani mara tatu.
Dube yule mfalume.
Hat-trick. Kawapiga Wakongomani. Leo kaja kupiga hapa Mashujaa. Ni mwendelezo, mechi 2 goli 4. Yeah.
Mna enjoy.
Tuna enjoy sana mwanangu. Sana sana. Sio unaona mwanangu.
Tabasamu, tabasamu.
Mimi nilikuwa navaa XL, sasa hivi mwanangu navaa medium.
Bwana Kuda, mimi nikushukuru.
One love mwanangu.